Wakenya si ati tunakataa kuwa support, lakini vitu zenye mnaimba ndio vitu nonsense. Ati chimba kitu hadi toe sauti ya mnyambo. Prr. Nini hiyo inachimba?
Leo bwana niko na Wakenya. Unajua Wakenya ni watu ambao wameamua kuwa wazi. Hamna kitu kizuri kama kuwa mtu muwazi. Unajua sasa kwenye mambo ambayo yanakupa furaha. So muziki tunafahamu ni kitu ambacho kinawaunganisha watu wengi sana duniani. Yaani inaweza kaa mimi nasikiliza nyimbo kutokea Malaysia huko na bado nikaenjoy, nikafurahi. Lakini ngoma ambazo unazitambua, yaani unaweza ukasikiliza ngoma ambayo ina lugha ambayo ifahamu, usielewe, uka vibe tu na beat na vitu kama hivyo, lakini haiwezekani ngoma mimi naitambua, nasikia unaelewa unaongea nini? Nasikia unazungumzia kitu gani? Nasikia kama ni mapenzi, kama ni kuachwa, kama ni wizi, kama una majeraha nasikia. Afu unakuja kuimba vitu ambavyo vina bro. Mashabiki wa Kikenya wameamua kufunguka kuhusu mziki wa Kenya. Twende kazi.
Wa TZ wanaimba ngoma mzuri sana na ndio kwa maana tunawafuata. Hao watu wanaimba ngoma tamu sana. Kama
Wa TZ, hongera kwenu, mnaimba nyimbo tamu. Unajua kuna nyimbo tamu afu kuna nyimbo pekee.
Huyu jamaa mwenye anaitwa nani?
Harmonize.
Huyu jamaa mwenye si Harmonize. Harmonize sipendi.
Harmonize sipendi, okay.
Huyu jamaa mwenye anaitwa Mbosso. Huyu jamaa akianza kuimba kweli, hata kama ulikuwa umekosana na bibi, my friend, bibi anarudi.
Wacha.
Unasikia jamaa anaanza vizuri na anakuambia ati yeye sio jogoo ya Pasaka. Yeye ati anasema kasupu mwenye sauti nyororo.
Mbosso. Mbosso Khan. Mwindi wa kusini.
Alafu anakuja anasema ati waambie mimi beberu si jogoo la Pasaka. Unasikia? Haya, Mkenya anaingia. Ati
Huyo alikuwa ni mtizi. Like Mbosso ana mashairi fulani ambayo hata ukikosana na bebe yako, mkisikiliza pamoja penzi linaweza karudi. Kuna asilimia nyingi za penzi kurudi. Sasa let's back to Kenya. Kwao.
Baby ning'ang'anie, ning'ang'anie, nishikilie baby. Hiyo ngoma huwezi compare. Haya, mwingine anakuja anakuambia, Mtanzania mwingine anaingia anakuambia ati ninaye ana kasoro, kwa nini nipashe kiporo? Unasikia hiyo ngoma venye na flow vizuri? Haya, Mkenya akiingia ati chapa kitu hadi toe sauti ya mnyambo. Sauti ya mnyambo. Haya, Mkenya akiingia ati chapa kitu hadi toe sauti ya mnyambo. Sauti ya mnyambo. Sasa unapata Mkenya, Wakenya si ati tunakataa kuwa support, lakini vitu zenye mnaimba ndio vitu nonsense.
Oh. Yaani Mkenya mwenzenu kaamua kuachana, unajua.
Unapata
Huyu sio mimi ninayeongea. Huyu ni Mkenya mkereketwa. Kwamba msijiulize kwa nini Wakenya hatuwa support, kwamba kuna vitu mnaimba huwezi sikiliza ngoma na bibi hata kama mkiwa mmefarekana, hamwezi mkapatana kwa hizi nyimbo ambazo mnaimba.
Mkenya, Wakenya si ati tunakataa kuwa support, lakini vitu zenye mnaimba ndio vitu nonsense. Ati chimba kitu hadi toe sauti ya mnyambo. Prr. Nini hiyo inachimba?
Ina maana gani? Bado sijaelewa bwana. Amesema nini? Sijaelewa. Man, I didn't get this bro. Come on. Let's do.
Lakini vitu zenye mnaimba ndio vitu nonsense. Ati chimba kitu hadi toe sauti ya mnyambo. Prr. Nini hiyo inachimba?
Man, Kenya. Okay bwana. Kama umeelewa hichi kitu alichokiongea, niambie kwenye comment section. Kamaanisha nini chimba kitu mpaka itoe sauti ya mnyambo? Niambie kwenye comment section. Mimi naitwa Lil CK, hapa ni video reaction, nyuma camera Big Galaxy.